Wakati mwingine tunapiga siasa ni vizuri, eh? Tunafungua roho.
Yes.
Lakini sasa tukisema gharama ya maisha
Na honorable members, wacha watu waongee roho yao, sawa? Hii ni bunge.
very, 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 very good. Na mimi nasema hivi, eh?
Very good for
Haina shida. Tunasema gharama ya maisha hapa hakuna mtu labda ana familia, labda sijui wachache sana.
wachache.
Lakini sasa hii gharama ya maisha imeanza na William Ruto. Nikuulize swali.
Yes.
Kuna jamaa mnaita deputy president, eh? Na mnambatiza jina ingine Gasetha. Sijui, lakini Gachagua ama Riggy G, si kweli?
Gachieta. Gachieta ameitwa hivyo. Yes.
Sasa hii William Ruto ndiye rais.
Gachieta ni mtu wa kuporomoka, wa kuporomoka.
Give me time, eh? Give me time.
Wa kuropokwa.
Give me time. Give me time, nipeane oda yangu. Swali ni sasa hii nani ako responsible ya kukua hapa Kenya? Nani analinda wananchi wote hapa Kenya? Nani ako responsible Kenya ikienda mrama, nani ataulizwa?
Hakuna.
Ni William Ruto.
Hakuna.
Yes.
Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaingilia.
Wacha drive point.
Rigathi Gachagua actually ni karani wa nani? Wa rais.
Waruto.
So Gachagua is either ataropokwa ama hataropokwa. So wakati tunaongea kuhusu gharama ya maisha, gharama ya maisha haijaanza saa hii. Tunakumbuka magari zikikwama kwa barabara.
Yes.
Kwa nini?
Hiyo mafuta hakuwa.
Hakukuwa na mafuta. Mafuta ilikosekana kwa nini? Serikali inajaribu kutoa subsidy, inaambia watu wa mafuta wauze pesa na bei ya chini.
Uongo. Uongo. Hapo uongo. Uongo.
Give me time, give me time.
Wacha honorable
Uongo bana.
It's my time, eh? Ni wakati wangu.
members, time.
Ni watu wangu. Ni
Usiongee ile kitu.
Utamjibu.
wakati wangu.
Ongea ukweli.
Utamjibu.
Utanijibu, eh? Na ninasema hivi, serikali ikatoa subsidy ya mafuta, eh? Na bado ikatoa subsidy ya unga ambayo huwa amesema ilikuwa na alternative, eh?
Yes.
So wakati subsidy ilitolewa, watu wa mafuta mpaka wakakosa kulipwa pesa yao. Wakasema wauzi mafuta kama hawajalipwa deni yao, magari zikasimama kwa barabara.
Na kweli, kweli.
Unga ikatolewa na Munya. Unga ya shilingi 100 uliipata siku ngapi?
Yes.
Ilikuwa inaonekana wiki tu.
Wiki tu. Yes.
So kumaanisha hakukuwa na pesa ya subsidy. Kama pesa ya mafuta ilikosekana na pesa ya unga ilikosekana. Actually mpaka Miras saa hii wanadai serikali pesa yao ya unga. So Raila alikuwa ndani ya serikali na nitasema alikuwa ndani ya serikali at this basis.
Alikuwa anafanya kazi gani?
At this basis.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Kulivunjwa kamiti za bunge. One of the committees za bunge zilivunjwa ni Public Account Committee. Another committee ilivunjwa ilikuwa ni Budget and Appropriation Committee. Ilikuwa imepewa watu walikuwa wanaabua wanaende ama wanaegeza upande mmoja wa William Ruto, ikapewa watu wa Raila. Prove me wrong. It's my time to kuongea.
Yes.
Hizo bunge, zile komiti za bunge, ukitaka kutawala Kenya mpaka ukuwe na wabunge, ukuwe unaongoza kwa komiti za bunge na ukuwe na ministry.
Yes.
Kama kwa mfano, Treasury haiwezi approve pesa kama komiti ya bunge inaitwa Budget and Appropriation Committee haija approve nini?
Yes. Bye.
Budget.
Yes.
Mpaka bunge i approve kwa ile komiti, tena ndio Treasury ifanye nini? Itoe pesa.
Itoe pesa.
So ukitawala, huwezi tawala tu na ministers peke yake, mpaka ukuwe na watu wako kwa bunge wanaitwa.
Afisa.
Katika uongozi wa Raila, Raila alikuwa kwa serikali kwa maana nini? Watu wake wa Azimio ama walikuwa ODM, walikuwa kwa komiti za bunge. Na ukiongoza nchi mpaka ukuwe na watu wako kwa bunge, na tena si bunge, wakuwe kwa komiti ambazo ndio zinaendeleza shughuli za nchi na bunge.
Yes.
So kama baba alikuwa kwa serikali, alikuwa watu wake walikuwa
Umetuma maskari wako hapa.
wamewakilisha baba katika komiti za nini? Za bunge. Tunaelewana? So usiseme Raila hakuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali tena da. Unakumbuka watu wengine wakifurushwa, wengine wanaingizwa. Kwa nini? So wakati unasema gharama ya maisha saa hii ilianza na wakati wa Raila.
Yes.
Na Raila ni one of the people's Kenya wamefanya kazi mzuri ya kuinua demokrasia, kuinua maneno ya wananchi, lakini bado yeye pia ni adui wa nani? Wananchi. Wakati wananchi walifinyika ile serikali nyingine hakuongea. Saa hii yake kikiumana amepata mdomo ya kufanya nini? Hakuongea. Kwa nini hakuongea wakati wa Uhuru, wakati mwananchi alifinyika na uchumi? Saa hii kwani ndiye amepata mdomo? That was my point.
Let us
So hii maandamano yote ana distract the good environment ya kufanya biashara na kukaribisha investors. So Raila ni adui ya wananchi wa Kenya.